Na nitaenda kwenye kipengele changu cha tatu, kipengele ambacho nitakuwa naenda kuzungumzia low sperm count. Na nikisema low sperm count naenda kusema kwamba ni uzalishaji wa mbegu chache kwa wanaume. Unakuta kile kiasi ambacho anakitoa ni kidogo zaidi ya inavyotakiwa. Na tunasema ili swala la low sperm count kibiolojia tunasema ni oligospermia. Oligospermia ni kile kitendo cha kutoa sperms ambazo ni chache sana. Lakini pia tunasema kuna wakati unakuta mtu atoi sperms kabisa, huwa anatoa maji maji tu, tunasema hii inaitwa zoospermia. Zoospermia yani imeshakuwa critical, anatoa tu yale maji maji bila kuwa na sperms kabisa. Na wataalamu wanasema ili mtu aweze kuzalisha kiasi kizuri cha sperms, anatakiwa kwenye mshindo mmoja aweze kutoa milioni 15 za sperms per milliliter. Na range nzuri ni kati ya milioni 10 mpaka milioni 20 per milliliter. Na hii tunasema huu ni ujazo mzuri, ujazo ambao hata ni mzuri kwa watu ambao sasa ni labda ni wanandoa wanataka kupata mtoto, inaweza hata ikasaidia mtu kumpa mke wake ujauzito bila tatizo lolote. Na tunasema mnapokuwa mnataka kutafuta mtoto, swala la kuangalia sperm count ni swala la muhimu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana pia sasa tukiwa tunakula vile vyakula ambavyo vinatupa virutubisho vinavyotakiwa, inasaidia pia ili swala la sperm count kuwa mahali pake. Lakini sasa tunasema swala zima la sperm count ni muhimu na especially pale ambapo tunataka mtoto kama nilivyosema hapo awali, kwani ikiwa low ni vigumu sana kumpatia mtu ujauzito, na tunasema inaleta tatizo. Saa nyingine unaweza kukuta mtu anahangaika, unasema tatizo ni mama, tatizo ni nani, lakini kumbe ni ule ujazo umepungua. Na kuna visababishi vingi ambavyo vinasababisha low sperm count na nitaenda kuvizungumzia kwa haraka haraka, lakini kisababishi cha kwanza kabisa tunasema ni joto sana sehemu za siri. Joto sana sehemu za siri. Tunasema kunapokuwa na joto kubwa, wale sperms wanashindwa kusurvive. Tunajua sperms zinatunzwa pembeni kwenye scrotum. Sasa zinavyotunzwa pale pembeni, tunasema ile joto la zile scrotum inakuwa ni tofauti na joto la mwili. Sasa mtu anapokuwa labda amepata joto sana, let's say amekaa kwa muda mrefu au amesafiri umbali mrefu, kama wale watu ambao wanaendesha labda magari ya masafa marefu, kwa hiyo unakuta anakaa kwenye joto muda mrefu na hatimaye zile sperm counts zinakuwa zimeshuka kwa sababu zinakuwa ziko inactive, kwa maana kwamba zimekaa kwenye joto kwa muda mrefu. Lakini pia tunasema kingine kinachosababisha kuwa na low sperm count ni kuvuta sigara. Utaona kuvuta sigara ina madhara mengi sana, nimeizungumzia karibia kila kipengele nilichozungumza. Kunywa vilevi sana, utaona nimezungumzia pia karibia kwenye kila kipengele nilichozungumza. Tunasema kama ni kunywa, kunywa kwa kiasi. Lakini pia tunasema kujamiiana mara kwa mara. Kujamiiana mara kwa mara utaona pia nimeizungumza kwenye kipengele kingine. Tunasema hii frequent sexual intercourse inasababisha pia kuwa na low sperm count au inasababisha pia kufika kileleni mapema. Lakini pia tunasema unene kupitiliza. Na unene kupitiliza tunasema hili ni swala ambalo linasababisha low sperm count kwa sababu tunasema mtu anapokuwa mnene sana anakuwa na fat layer ambayo inaenda kuwa deposited kwenye scrotum, ambayo hutunza zile sperms, na at the end of the day unakuta sasa zile sperms zinakaa kwenye joto alafu pia zinashindwa kusurvive, na matokeo yake unakuta mtu ana low sperm count. Kwa hiyo unarudi pale pale kwenye kipengele cha kusema mazoezi. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku tufanye mazoezi, tule kwa afya ili mambo yaweze kuwa mazuri. Lakini pia tunasema kutumia madawa makali mara kwa mara kama antibiotics. Tunasema tusipende kutumia sana madawa mara kwa mara pale unapokuwa umejisikia tu mwili umechoka, una mafua kidogo, tayari umeshatumia madawa haya, yanasababisha pia tunajikuta tunapata matatizo mengine mengine, kwa sababu tunajua katika hali ya kawaida mwili una natural antibiotic. Saa nyingine tuuache mwili kwanza usurvive na ile natural antibiotic, ikishindikana tukaona imekuwa critical, ndio sasa turudi kwenye kutumia madawa. Sasa ili kuondokana na hii hali, tunatakiwa kula vizuri kama nilivyosema hapo Awali tule balance diet, tufanye mazoezi, tuepuke kukaa muda mrefu na pia tuepuke kuvaa nguo zinazobana. Kina baba, kama unavaa nguo ya ndani hakikisha unavaa nguo ambayo pia haibani, lakini hakikisha pia unavaa nguo ambayo haitunzi unyevunyevu, ili iweze kupitisha hewa, ili mambo yaweze kuwa mazuri. Lakini pia tujiepushe kunywa vilevi sana na kuvuta sigara, kwa sababu huwa zinatuharibia swala zima la sperm count, na pale ambapo sasa unataka kuja kutafuta mtoto unakuta hali inakuwa mbaya. Kwa hiyo tunasema chochote tunachokifanya tufanye kwa kiasi. Mazoezi pia tunatakiwa tufanye, lakini pia tufanye kwa kiasi, kwa sababu tukifanya sana mazoezi utakuta yanaondoa ile natural body fat, and at the end of the day pia unashindwa kuzalisha kile kiasi ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo hapo nitakuwa nimezungumza kuhusu swala la low sperm count na inasababishwa na nini na nini ambacho unaweza ukakifanya katika hali ya kawaida. Lakini huku mbele nitaenda kuzungumza hali itakapokuwa imekuwa critical kabisa, ni nini uweze kufanya ili mambo yaweze kwenda. Lakini wakati tunaenda kumalizia malizia, nitaenda kuzungumza kipengele changu cha mwisho, na hiki ni kipengele ambacho kitakuwa kinazungumza sababu za kutokushika ujauzito. Na tunasema hii sababu ya kutokushika ujauzito ni hali ya kina mama kutokushika ujauzito, na ni hali ambayo ipo katika kila wanandoa kwa uwiano wa 6 kwa 1. Tunasema katika kila ndoa 6 unakuta kuna ndoa moja ambayo inakumbana na ili changamoto ya kwamba mtu anakaa labda muda mrefu hajapata ujauzito. Na hapa tunasema kisayansi tunaanza kuifuatilia pale ambapo hawa watu wanakuwa wamekaa bila kupata ujauzito ndani ya mwaka mmoja. Na tunasema hili tatizo ni tatizo ambalo linakuwa linachangiwa sana sana na sababu za akina mama kwa asilimia kubwa zaidi ya akina baba. Kwa maana kwamba unaweza ukakuta visababishi vingi viko upande wa mama zaidi ya baba, lakini pia viko visababishi ambapo viko vinasababishwa na nani? Na baba. Na tutaenda kuangalia kwa haraka haraka sababu za kutokushika ujauzito, na tunasema kwamba kuna tatizo la kutokupevuka kwa mayai, na tunasema hii unakuta saa nyingine mayai hayapevuki, na kikubwa kinachochangia ni hormone imbalance, na ili homoni ziweze kubalance ni lishe, ili homoni ziweze kuzalishwa kwa uwiano unaotakiwa. Lakini pia kuharibika kwa mirija ya uzazi na mfuko wa uzazi, zile fallopian tubes zinasababisha pia mtu ashindwe kushika ujauzito. Tunasema tatizo la mlango wa njia ya uzazi, cervix, ambayo inasababishwa na sexual transmitted infections, magonjwa ya zinaa. Unakuta saa nyingine ule mlango wa uzazi tayari umekuwa na tatizo. Kwa hiyo hii na yenyewe inapelekea mtu kushindwa kushika ujauzito mapema. Lakini kingine kikubwa tunasema umri, kwani kadiri mwanamke anavyokuwa uwezo wa kuzalisha homoni na wenyewe huwa unashuka natural, lakini kitakachosaidia mambo yaweze kuwa mazuri na tuendelee kusema age ni namba tu, tuhakikishe tunakula balance diet, tuhakikishe tunafanya mazoezi. Hii yote ndio itatufanya kwamba tuweze kuendelea kupata zile homoni za uzazi na mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini pia tunasema kunywa sana kilevi, narudi pale pale, kutumia madawa makali kama nilivyosema hapo awali. Utaona hivi vitu vinashabihiana, vinaingia sehemu mbalimbali. Lakini pia tunasema uvimbe kwenye uzazi na saa nyingine vimbe ndogo ndogo kwenye mfuko wa uzazi huwa zinazuia mama kushika ujauzito. Lakini pia matatizo ya glands ambazo huzalisha homoni za uzazi. Na mwisho kabisa tutaenda kuona kwamba uzito uliopitiliza, narudi pale pale, uzito ukiwa mkubwa sana tatizo linakuwa pale pale. Stress pia unakuta saa nyingine mtu ana stress kama nilivyoelezea hapo awali, aidha ni za kazi au ni za mahusiano, au saa nyingine mazoezi makali sana. Mazoezi pia yanatakiwa, lakini yakiwa makali sana yanasababisha ile natural body fat inaondoka na mtu tena anaanza kuhangaika. Kwa hiyo pia kila kitu tufanye kwa kiasi. Lakini mwisho kabisa, sababu nyingine kubwa tunasema ni sababu ambayo inasababishwa na Mzunguko mdogo wa hedhi au kubadilika badilika kwa hedhi ambayo tunasema inasababisha mtu kutokuelewa mzunguko wake ukoje, na hii inachelewesha mtu kupata ujauzito. Sasa haya yote ni matatizo mbalimbali ya uzazi na yanaweza kuondoka kwa kurekebisha vile visababishi tulivyoviona kama kufanya mazoezi, kula chakula kilichokamilika, yani balanced diet, kupunguza uzito na saa nyingine kupunguza mawazo na hekaheka za maisha ya kila siku. Sasa wakati unataka kuondokana na hizo hali, kuna saa nyingine unakuta mtu anataka kuondokana na ile hali lakini tayari hali ilishakuwa iko critical, labda alishakuwa na weight kubwa sana, alishajikuta kwamba yani mambo yalishakuwa ni mabaya sana na ameshaanza hata kufanya yale yanayotakiwa, lakini inamchukua muda mrefu sana. Sasa na hii tunasema kwamba wakati mwingine unakuta sasa inakuwa ni vigumu kupata kile unachokihitaji au kurekebisha kile ambacho kimeshatokea kwa haraka. Au saa nyingine umeanza kula balanced diet lakini itakuchukua muda gani, kwa sababu saa nyingine hauelewi nature ya kile chakula ulichokutana nacho. Mara nyingi hatulimi wenyewe, umeenda kuchukua sokoni, unakula, haujui ni nini. Sasa nitaenda kukuletea darasa langu lingine ambalo litakuwa linazungumzia ni njia gani ufuate, njia ambazo ni za asili na za kirahisi ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuondokana na hili tatizo kwa haraka. Kwa hapa nitakuwa nimeishia hapa kwa darasa langu la kwanza, lakini kuweza kujua ni nini uweze kufanya ili kama hali ishakuwa critical iweze kuondoka, naomba nifuate kwa kubonyeza hii linki inayofuata hapa ili uweze kupata njia rahisi ya kupata suluhisho la kama una tatizo mojawapo kati ya hayo niliyozungumzia hapo. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa muda wako. Ni mimi ninayejali Phina Shao, mtaalamu wa chakula na lishe.